Kuna msemo mmoja wahenga wa zamani, bibi zetu pamoja na babu zetu walishawahi kusema kwamba ukiona kiza kinatanda sana, basi jua kabisa pamekaribia kupambazuka. Hautakiwi kuogopa, jua kabisa pamekaribia kupambazuka na mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko usiku wa jana ulivyokuwa. Ebane, once again nimerudi au nimerejea on air. Msitue jirani yako na mtu yoyote umpendaye, mwambie Middle Simba yuko behind the mic right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. As you know, habari inayoongelewa kwa sana sasa hivi mitandaoni ni habari ya Diamond Platnumz kuchaguliwa kuwania tuzo kubwa kabisa duniani, na ziongelea tuzo za BET. Wa Afrika na watu wote duniani ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili na wasiozungumza na wana wameungana kuhakikisha wanamsupport Diamond Platnumz aweze kushinda au kuchukua tuzo hiyo na heshima irejee au ije hapa nyumbani. Na Diamond ameanzisha hiyo hashtag ya Swahili Nation right now. Kama unazungumza Kiswahili, jua kabisa wewe ni part ya Swahili Nation. Kama wewe mpenzi wako pia anatokea kwenye nchi inayozungumza lugha ya Kiswahili, jua kabisa nawe pia ni part ya Swahili Nation. Jamani, nchi ambazo right now zinazungumza lugha ya Kiswahili ni nyingi sana. Ukianza Tanzania, Kenya, Uganda, sijui Rwanda, Burundi, Kongo, wapi, nchi nyingi sana zinazungumza lugha hii ya Kiswahili. Ni lugha kubwa kweli kweli duniani. Sasa kuna baadhi ya watu wachache, ukiachilia mbali watu wengi ambao wanamwombea mazuri Diamond Platnumz aweze kushinda au kunyakua tuzo hiyo iweze kuja nyumbani, kuna baadhi ya watu wachache wao wanamsapoti naona hapa Burna Boy pamoja na wasanii wengine ambao wanatokea huko nchi za wengine. Wanamsapoti Burna Boy pamoja na Wizkid. Hao ni maheta wa Diamond Platnumz kwa sababu wanamchukia sana Diamond Platnumz. Miongoni mwa watu hao ni Mwijaku pamoja na wanasiasa wengine. Na wanasiasa sasa inajaribu kuingia kwenye muziki. Diamond, as you know, ni mwana CCM, so baadhi ya wanachadema wameanza kuingiza itikadi hizi za kisiasa za vyama vya siasa hivi kuhakikisha wanamsapoti Burna Boy na wasanii wengine waweze kunyakua au kushinda tuzo hii ya BET ambao wanachuana na Diamond. Sidhani kama jambo hili linaleta maana sana na kwa kweli halileti picha nzuri kabisa. Huwezi amini mpaka kiongozi mkubwa kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia alikuwa ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chadema mwaka 2020, namzungumzia Tundu Antiphas Lissu, naye pia naona amelizungumzia hili swala la BET pamoja na Diamond Platnumz. Nashindwa kujua hapa kitu gani hasa hapa kinaendelea mpaka Tundu Antiphas Lissu ameamua kuingilia kati hili jambo na kutomsupport kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kuna mwanasiasa mwingine hapa anaitwa Goodluck, yeye naona alimwombea mazuri au heri Diamond Platnumz na kuombea watu waweze kumsupport na kumchagua aweze kushinda kwenye tuzo hizi za BET. Bahati mbaya ni kwamba majority hawana uwezo wa kuamua winner, yani hawana uwezo wa kuamua kwa 100% kwamba huyu ndo awe mshindi wa tuzo za BET. Hawa BET hawaangalii zile popular votes kwa 100%. Wanaangalia sana zile kura ambazo zinatoka kwa wale music industry experts ambao wako kwenye ile academy ya BET Awards. Lakini kitu ambacho tunaweza tukakifanya na kikamsaidia Diamond Platnumz kuweza kuibuka mshindi ni kutumia hashtag pekee mpaka sasa. So Tundu Lissu alikuja hapa na kumjibu huyo mwanasiasa akamwambia kwamba kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi and uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama kistahili. Du. Akamtaga hapa Diamond Platnumz sio Roma Mkatoliki au Nay wa Mitego au mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono. Huyo ni Tundu Antiphas Lissu anasema kwamba Diamond Platnumz hajawahi kusimama kwenye haki wala hajawahi kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono. Huo ni ujumbe wa kiongozi wa ngazi za juu kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia alikuwa ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chadema mwaka 2020. Mambo yanazidi kwenda viral kweli kweli na BET inazidi kuwa BET. Du, aisee. Nadhani watu wengi mnatamani kusikia maoni ya watu, wao wana maoni gani kwenye hiyo tweet ya Tundu Antiphas Lissu aliyoposti kupitia ukurasa wake wa Twitter. Naomba nianze kusoma maoni ya mtu mmoja baada ya mwingine. Tuanze na huyu anajiita Legend, anasema kwamba Lissu, sioni utenda haki wako popote pale kwenye hiyo text yako. Remember, you were a presidential candidate and therefore must act presidential. Onyesha uongozi kwa kutupandikiza chuki na migawanyiko. Kumbuka kuna wanachadema ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz, akamtag Tundu Lissu. Huyu anajiita ni nani? Legend. Huko kuna watu ambao wamekuwa exposed kweli kweli, wana exposure wakiongea facts na kwa fact kweli kweli. Sasa kuona ujumbe wa huyu mwamba anakuambia kwamba remember you were a presidential candidate, therefore you must act presidential. Onyesha uongozi kwa kutopandikiza chuki na migawanyiko. Kumbuka kuna wanachadema ambao ni mashabiki wa Diamond. Anaitwa Tudo anasema kwamba nileteeni Burna Boy hapa. So alikuja kumsapoti Tundu Lissu. Huyu anaitwa Myself9 anasema kwamba chuki zenu hamjaanza leo. 2010 mlipandikiza chuki za kidini dhidi ya JK Muislam na mkaamua kuungana. Anaitwa Alex J Kinyamagoha anasema kwamba Antiphas, nadhani sio kosa kutomuunga mkono Diamond. Tunacholaani vikali ni wale viongozi hasa wa Chadema na baadhi ya wanaharakati hapa nchini kueneza chuki kwa watu wengine ili wasimpigie kura Nasibu. Mi nadhani kama hawamuungi mkono ni sawa, lakini wasieneze chuki kwa watu wengine. It's better kama haumuungi mtu mkono, kaa kwa kutulia. Cause wana East Africa na Afrika wengi tunamuunga Diamond Platnumz mkono kwenye hili kutokana na uzalendo. Jamani, uzalendo kwanza, mengine baadaye. Ndio msanii pekee anayewakilisha East Africa, tena sio tu East Africa, Afrika Mashariki na Kati kwenye tuzo hizo kubwa duniani, na ziongelea tuzo za BET. Anaitwa Mr. Sigili Songo anasema kwamba Diamond Platnumz anaonekana physical, anashikika na ana miradi yake ambayo imeajiri vijana wengi sana. Hata hivyo yeye ni msanii sawa, lakini ana haki ya kuchagua upande kama walivyo kina Roma, kama walivyo kina Nay wa Mitego na wengine. Mnataka akemee live wakati nyie hamuonekani na wengine hatufahamu kama ni wa I say. Anaitwa Nduli nani huyu, anasema kwamba anataka tumuunge mkono mtu ambaye hata yeye mwenyewe uzalendo wake ni wa kutiliwa mashaka. Diamond alitaka kuhamia Kenya kama akibaniwa Bongo, na mshauri aende Kenya atapigiwa kura za kutosha. Simuungi mkono Diamond, kura nitampigia Burna Boy. Anaitwa Servant of God anasema kwamba mheshimiwa, please wewe jitenge na mambo hayo, kaa kimya, jadili mambo mengine sio haya. Linda heshima ya Watanzania waliokuchagua bila kujali itikadi zao za kisiasa. Dumisha umoja na mshikamano, samehe na sahau yaliyopita. Anaitwa Mipipi anasema kwamba we zilishindwa media zote na tuzo akachukua na mkumpigia kura, alafu huyo sio msanii mwanaharakati. Diamond mnashindwa kutofautisha, mnakosea sana ise. Anaitwa George Kanana akaja hapa na kusema kwamba dadeke, afu baadaye mnalialia eti kura hazitoshi sababu baada ya kushughulikia mambo ya msingi ya vyama vyenu mnakazana kumharibia mtu kama alikuwa peke yake kwenye kampeni. Chuki zenu za kipuuzi Ikulu mtaendelea kuisikia. Respect kwa jamani. Nadhani kila mtu ameongea lile ambalo alikuwa anatamani kuliongea, kila mtu ameongea lake. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Nadhani watu wote ambao tunadumisha uzalendo tuendelee kumsupport Diamond Platnumz ili mwisho wa siku tuzo hii iweze kuja nyumbani, na imani kabisa tuzo hii ya BET itakuja nyumbani, ya Best International Act. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comments. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.